بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Nikianza na muhadhara wangu huu nitaanza na mukaddima, utangulizi. Faqad jala Allahu al-haqqa siratan wahida mustaqima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia haki ni njia moja iliyonyooka, wama siwahu batila, na isiyo kwa haki au kinyume na haki ni batil. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msifate vijichochoro, vijinjia vya mikanjuni. Fatafarraqa bikum an sabili, ikawatenganisha na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bih, jambo hilo ndilo mlihusiwa nalo, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii niliyoisoma ya kwanza, Al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullah katika kitabu chake Al-I'tisam akaelezea maneno yafuatayo. An Abdurrahman ibn Mahdi radiyallahu ta'ala anhu qala suila Malik ibn Anas ani sunnah, aliulizwa Imam Malik rahimahullah kuhusu sunna. Imam Malik alifariki mwaka 179 rahimahullah. Sasa kaulizwa kuhusu sunna, qala hiya ma lasman lahu ghaira sunna, watala, kisha akasoma aya hii, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, akaitaja aya hii. Qala Bakr ibn al-Ala, Bakr ibn al-Ala radiyallahu anhu asema, yuridu insha Allah, anakusudia insha Allah hadith ibn Mas'ud, hadith ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khatta lahu khattan, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwacholea mstari ule ulikuwa umenyooka kwa straight ule. Wa dhakara alhadith, akaitaja ile hadithi ile. Fahadha tafsiru, tafsiri hii yadullu, yafahamisha ala shumuli alayati, kwa kuenea kwa aya hii, lijamii turuqil bid'i, kwa njia zote, kwa vipote vote vya watu wa bid'a, aya hii inawaingia. La takhtassu bibid'atin duna ukhra, haihusiani na bid'a maalum, labda masufi, labda mashia, labda Qadiria, Mu'tazila, wote wanaingia hapa ndani. Fala falaha, mtu hawezi kufaulu, li ahadin, kwa mtu yoyote, illa, isipokuwa bi an yaltazima sirata Allahi almustaqim, isipokuwa atakapolazimiana na njia ya Allah iliyonyooka.
Alladhi salakahu rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, njia ambayo aliishika Mtume alayhi salatu wassalam, walmu'minun, na vile vile waumini walishika njia hiyo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw. Aya hii wanaambiwa Mayahudi Mazayuni wale, fa in amanu, mtakapoamini nyinyi, bimithli ma amantum bih, kama walivyoamini masahaba, faqad ihtadaw, mtakuwa ni wenye kuongoka. Ikawekwa imani yao kubaliwa ni waamini kama walivyoamini masahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala anhu. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yule ambaye mwenye kumwasi mtume baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, tutamwelekeza anapotaka yeye na tutamtia ndani ya moto wa jahannam, na ni mbaya marejeo ya jahannam. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika aya hii asema ilikuwa tosheleza Allah kusema kuwa yule ambaye atakayemwasi mtume baada ya kubainikiwa na uongofu, lakini kwa sharti wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafata njia isiyokuwa ya salaf. Sa ufahamu wa salaf unatangulizwa mbele. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasabiquna alawwalun, na wale wa mwanzo waliotangulia, minal muhajirin wal ansar, katika muhajirin masahaba wa Makka na ansar masahaba Madina, walladhina tabauhum biihsani, na wale watakaofuata wao kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, yani Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wanasema aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu masalaf, amewasifu salaf bila kuwekea sharti. Lakini sisi tukitaka radhi za Allah ni lazima tuwafate maswahaba kwa wema. Wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na kawaandalia pepo chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, wataketi humo milele. Dhalika al-fawz al-azim, huko ndiko kufaulu kukubwa. Wa alayhi fayajibu ala almuslimi, ni jambo la wajibu la Muislamu, an yastamsika bihadi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashikamane na umongofu wa Mtume alayhi salatu wassalam, fi manhajihi, katika mfumo wako wa kimaisha, wa aqidatihi, na katika itikadi, wayabtaida wayahdhara, na achukue tahadhari na ajiweke mbali, min kulli ma yukhalifu dhalika, kwa kila ambacho chenye kwenda kinyume na hilo. Hivi natakaniwa Muislamu awe. Wala tazalu taifatu min ummati nabii sallallahu alaihi wasallam, hakitoacha kikundi katika umma wa Mtume alayhi salatu wassalam, ala manhajihi, wakawa kwa manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo wa Mtume alayhi salatu wasallam, sairina, wanaokwenda katika njia kama hiyo, wa anil haqqi mudafi'in, na vile vile ni wenye kuitetea haki. Na hii ndiyo sifa ya ahli sunna wal jamaa, kama yule mmoja katika salaf aliposema, ahlu sunna almutamassikuna bisunna, ni wale wenye kushikamana sunna, alamiluna biha, wenye kuifanyia kazi sunna, attabi'una laha, wenye kuifuata sunna, addafi'una anha, wenye kuitetea sunna. Hawa ndio ahlu sunna wal jamaa. Wa anil haqqi mudafi'in, wanaitetea haki Kitokea watu wa bid'a wanasimama na kuwafanyia rad kaina mankan, namna atakavyokuwa. Walkafirina walmunafiqin walmubtadi mujahidin, na vile vile kwa makafiri na wanafiki na wazushi wanapigana jihadi kwa wao kwa kuwabainishia, kama maulama kutoka kitambo. Kwa sasa Sheikh Rabi hafidhahullahu ta'ala, kila anaposimama mtu akiitia dosari sunna, basi shekhe anasimama na kuweka wazi mambo yao, kama yule kiongozi wa Ihya Turath Abdurrahman Abdul Khaliq, yule ndiyo aliyoleta jambo hili jadida, kisikali majadida, amemuigiza huyu Abdurrahman Abdul Khaliq, Misriyu aslan Kuwaitiyu mutajannisan, asli yake ni Misri lakini yuko kule Kuwait. Sheikh Rabi hafidhahullah taala akamwandikia kitabu maalum huyu bwana Aljamaatu wahida la jamaat wa siratun wahid la asharat, hiwar ma Abdurrahman Abdul Khaliq, katandikwa kisawasawa. Kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume sala sallam, la tazalu ta'ifatun min ummati, hakitoacha kikundi katika umma wangu, bimaana chaendelea, qaiman bi amri llah, chenye kusimama katika amri ya Allah, la yadhurruhum man khadhalahum au khalafahum, hakitowadhuru wale ambao watakaofanya khudhlan, kuwafanyia khiana, muda wa kuwa wamesimama katika haki. Ndio jambo ambalo nalihusia kwa nafsi yangu na nahusia wenzangu, mtu asimame na haki. Hata watu wakifanya khiana, wakitaka kukuangusha hawawezi. La yadhurruhum man khadhalahum, hawawezi kuwadhuru ambao watakaofanya khudhlan au khalafahum, au wakala kinyume. Almukhalafa yakuna inakuwa na kharij, hatta yati amru Allah, mpaka atakapokuja amri ya Allah, wa hum dhahirun ala nnas, nao wamesimama juu ya haki kwa watu. Hapa amrullah ni wanaposema ulama ni upepo, ni upepo ambao mwisho wa zama utakuja kupiga katika vifua vya watu wema na watafariki. Hiyo ndio kauli ambayo maulama wengi wanaitaja, kinyume na Hizbu Tahrir, Mu'tazila asriya, kama qala Sheikh Nasr rahimahullah. Hizbu Tahrir wasema ni khilafa, sema amrullah wasema ni khilafa kwa ujinga wao. Muttafaqun alayhi an Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Hii imepokea na Muawiya radhiyallahu ta'ala. ومن خالف نهجه نهج هذه الطائفة الناجية المنصورة, yeyote ambaye atakayekwenda kinyume na mfumo aliokuja nao Mtume, mfumo ambao uliokoka, fa innahu yaqau fi firaqi dalal, ataingia katika mapoti ya ule upotevu. Sa mtu yoyote akisimama akajaribu kupambana na Ahlus Sunna wal Jamaa, ataanguka huyo na atayumba yumba. Tulizungumza kwa kitambo kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fakullu man a'rada an tariqati as-salafiyya al-ilahiyya ash-shar'iyya fala budda an yadhil, yoyote ambaye atakayekwenda kinyume na kuipuuza njia ya salafu saleh, huyu lazima huyu atapotea huyu. Twaona leo mtu anasimama na kuitia dosari sunna ya Mtume صلى الله عليه wasallam, fa huwa ala shafa halaka, kama qala al-Imam Ahmad rahimahullah. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna hadhihi al-umma. Hadithi hii mahizbi wanaipinga, kiongozi wao Dr. Qaradawi, hadithi hii wanaipinga wao, yani hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna hadhihi al-ummata sataftariqu ala 73, hakika umma huu ummatul ijaba utafarikiana makundi 73, thintani wa sab'una fi nar, makundi 72 yameahidiwa kuingia motoni, wa wahidatun fil janna, na kundi moja litaingia peponi, wa hiya aljamaa, nao ni jamaa.
Akhrajahu Abu Dauda an Muawiyah radiyallahu ta'ala anhu. Ni hadithi sahih, haiko ndani ya sahihain lakini iko ndani ya sunan. Sasa ni wajibu kwa mtu ajue hili kundi litakaloingia peponi, na ni wajibu kujua haya mapoti mengine ili ajiweke nayo mbali na mambo kama haya. Na hii mpaka mtu aketi chini asome vitabu vya sunna kama Sharh Sunna li Imam al-Barbahari, na vile vile Aqida Zamanain na vitabu vingine vya aqida, atajua mambo haya. Faida: lafdhul kathara, neno la wingi, fil Qur'an al-azim, katika Qur'ani tukufu. Kwa sababu leo hawa hizbiyun wana maneno nazungumza, nyinyi masalafi ni wachache, nguo za msikiti ni nyingi kuliko nyinyi. Wakasahau kuwa kuna malaika, wakasahau kuna majini pia masalafi wapo, wakasahau hivyo. Akatokea mwingine yule akazungumza, wamfanyia radi Mufti Menk, wamfanyia radi sijui Zakir Naik, sijui wamfanyia radi sijui msanii. Hawa wana wafuasi wengi, sijui milioni 5, sijui milioni 20. Ndio nini sasa? Kwa nini tomato hizi? Haya tawajibisha sasa, tawaambia sikizeni kwa makini. Lam yati lafdhu kathara fi nususi sharia illa ma ahli al-batil. Waelewe kuwa haikuja tamko la wingi katika dalili ya kisheria isipokuwa pamoja na watu wa ovu, watu wa batil. Sasa huyu Mufti Menk wako ni mtu wa batil, Deobandi huyu sufi. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema bal aktharuhum la yu'minun, bali wengi wao hawaamini. Hapa Allah anafanya rad, anawacharaza hawa wengi ambao siwaamini. Waqala ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa aktharuhum la ya'qilun, na wengi wao hawana akili, hawa hawazingatii kwa akili zao. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema walakinna aktharuhum yajhalun, hakika wengi wao wapo katika ujinga na uzezeta na kibubusa, wengi wako hapo. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa in tuti akthara man fil ard, na ukiwatii wengi katika ardhi, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza wewe na njia ya Allah. Jawabu lake shalipata huyo. Sa wengi si dalili, si tuko wengi, si hata pia wanasiasa pia wako wengi, ni dalili. Michezo mipira ile, mipira sio kucheza mipira, sio watu wako wengi wanaoshuhudia watu 90, 90,000, 80,000, ile ni dalili ndio kwa haki. Sasa wale wanaangalia Old Trafford mpira wale, ama Stamford Bridge kule, wale wako sawa. Ah, jamaa bana atakutusemesha bana. Allahu musta'an. Huu kama nilivyozungumzia ni mukaddima, ni utangulizi kidogo. Huu ni utangulizi kidogo nilianzia nao ili niweke mambo sawa kidogo. Sasa tuingie katika lubul mawdhu. Min wasaya, kichwa hicho unwani, min wasaya wa aqwali a'immati ahli sunnah wal jamaa fil ittibai wan nahi anil ibtida, miongoni mwa nyasia na maneno ya maimamu ahli sunnah wal jamaa katika kuhimiza watu kufata sunna na kuwaonya na kuwatahadharisha na kufanya mambo ya uzushi. Tupo hapa nitataja kauli tisa makumi, lakini muda upo. Qala al-Imam al-Jalil al-Auza'i rahimahullah, Al-Imam al-Jalil Al-Auza'i rahimahullah asema alaika biathari man salaf, na kuhusia kwa athar ya wale waliotangulia katika salaf, menendo yao na sera yao. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama watu watakupinga. Leo sona mtu akisimama katika njia sawa, wanaotokea vidududu mtu na kuonyesha vidole, wale jamaa wafai, wapiga watu red card. Lakini ajabu, si wangeanza kusema yellow mwanzo, si hivi inafahamika? Tukiana na muhali referee mwanzo huonya, atoa red yellow na kupatia warning, alafu baadaye kupiga yellow alafu na red. Tunacheza mpira pia sasa, lakini wao wasema piga watu red card. Sasa kawaida ukiwa hivyo utapingwa na watu. Wa iyyaka wa ara ar-rijal, ole wako wewe na maneno ya watu. Wa in zakhrafuha laka bil qawl, hata kama watayapamba. Leo oni bidha inapopambwa pambo ijabo, fa innal amra yanjali, hakika mambo yanakuwa wazi. Wa anta ala tariqin mustaqim, hali ya kuwa wewe uko katika njia iliyonyooka. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh rahimahullah al-Imam. Maneno haya utayapata akhrajahu al-Khatib al-Baghdadi fi sharafi ashab al-hadith. Al-Hafiz Khatib al-Baghdadi na kitabu chake Sharaf Ashab al-Hadith, huyu ni mwanachuoni mkubwa wa hadithi aliyotunga fani nyingi katika fani za hadithi. Alifariki mwaka wa 463 rahimahullah. Thaniyan, kauli ya pili, وقال الإمام مالك بن أنس رضي الله تعالى عنه، Imam Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu, na huu pia ni mwanachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, alifariki mwaka 179 Hijria. Qala as-sunnatu safinatu Nuhin, sunna ni kama jahazi la Nuh, Nabii Nuh alayhi salatu wasalam. Marakibaha naja, yule atakayeipanda ataokoka, atafaulu. Waman takhallafa anha gharik, na yule ambaye akajika kando kakhalifu kupanda, huyo atazama na maji, kama tunavyoona mahizbi. Sasa salama yao ni wafuate sunna, lakini ikiwa wao watabakia katika bidha, wanabakia kuyumba yumba. Wanakwenda mwana leo huyu yuko hivi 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 hivi, mara subhanallah, mwana mtu ameingia katika ushia, mtu ameingia katika aklania, tumia akili. Mimi najua huwezi kunidanganya, mimi mpaka niangalie akili yangu. Maneno haya utayapata katika kitabu Miftahul Janna fi al-Ihtijaj bis-Sunnah lilhafiz Suyuti rahimahullah, ambaye alifariki mwaka 911. Lao masufi wao wanampanda Suyuti, wangesoma maneno kayafanyia kazi, lakini sio kweli. Sio kweli, wadai tu. Wadaawa idha lam yuqimu alaiha bayinatu ahluha adiyau, ndio kudai tu. Thalithan, kauli ya tatu, وقال الإمام أحمد بن حنبل إمام أهل السنة رحمه الله، Imam Ahmad rahimahullah alifariki mwaka 241, asema katika kitabu chake kile Usulu Sunna, asema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, yani ahlu sunna, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam, waliktidau bihim, na kuwaiga wao, wa tarkul bid'i, na kuacha mambo ya uzushi, wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila upotevu, kila uzushi ni upotevu. Imamu huyu alipata tabu, yafahamika fitna iliyotokea khalqi al-Qur'an. Leo kuna baadhi ya mahizbi wasema si angesema tu akaepukana na zile shari zote. Rawahu al-Lalaka'i, maneno haya ameyapokea al-Imam al-Lalaka'i Ambao Imam al-Lalakai jina lake ni Abul Qasim Hibatullah ibn Hasan At-Tabari Al-Lalakai, alifariki mwaka 418 Hijria, katika fi sharh usul i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa. Rabian, kauli ya nne, wama ajmala wa arwa qaul العالم العامل الزاهد العابد الإمام الجليل الفضيل بن عياض رحمه الله حيث قال. فضيل بن عياض رحمه الله تعالى sema jamaa mmoja hapa katika masufi asema yule Fadhili, sasa Fudhail asema Fadhili, asema ittabi turkal huda, shika njia iliongoka, shika njia iliongoka. Wala yadhuruka qillatu salikin, isikudhuru wachache wenye kushika njia hiyo. Na hili ni tatizo la watu, lakini mbona kila siku tuko sisi? Ndio wataka tuwe nani sasa? Shika njia ile ya uongofu, usidhurike na uchache wenye kuishika njia hiyo. Wa iyyaka waturuka dhalala, uhadhiruka, na kuonya wewe na kutahadharisha na vijinjia vya upotevu. Wala taktarra bikathrati alhalikin, wala usighurike na wingi wenye kuangamia. Wasia mkubwa sana. Maneno haya utayapata katika kitabu Al-I'tisam li-Shatibi rahimahullah. وقال أيضا رحمه الله قول tano khamisan, akaendelea vile vile Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, inna lillahi ibada, Allah subhanahu wa ta'ala, inna lillahi ibada yuhyi bihim albilada wa hum ashabu sunnah. Allah subhanahu wa ta'ala ameeka waja wake maalum wenye kuitengeneza hii ardhi. Kukitokea ifsad, wakitokea watu wenye kuchafua, basi wako watu maalum hao wamewekwa, nao ni watu wa sunna. Ndio kuona kila zama Allah anaweka watu wake maalum. Katika zama zetu hizi, Sheikh Rabi hafidhahullahu ta'ala, ukimwona mtu yoyote tu amtia dosari Sheikh Rabi, mwangalie vizuri, maridhi, mgonjwa huyo. Fadhali yule alishikwa na kingunya, huyu hafai. Ukimwona tu Sheikh Rabi wajua sasa sijui hivi na hivi, jua wazi huyo ni mtu ana matatizo. Maneno hayo utayapata rawahu al-Imam al-Lalaka'i fi sharh usul i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa. Sadisan, kauli ya sita hapa ni kauli ya sahaba Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Na haya maneno tutakana sisi tuyafanyie kazi, tusiwe twasoma tu, kwa sababu tatizo letu sisi twasoma hatufanyi kazi. Kana mtu akisoma mambo haya ayafanyie kazi. Fakana radiyallahu ta'ala anhuma min ashaddi sahaba ittiba'an lis-sunnah wa inkaran lil-bid'ah. Alikuwa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma ni mtu ambaye anaifuata sunna si mchezo, na anapinga bid'a, hataki mchezo. Faqad samia rajulan atasa, siku moja alimsikia mtu akipiga chafya, akichimua. Faqala alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Onaje kwa masufi, kwani kuna ubaya gani bana? Si ni mtume bana? Sallu ala Muhammad, Allahumma salli alayhi. Tusikie hivyo. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar akamwambia ma hakadha allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi sivyo alivyotufundisha mtume pale pale. Bal qala idha atasa ahadukum falyahmadillah, atakapopiga chafa mmoja wenu aseme alhamdulillah, walam yaqul waliyusalli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamcharaza hapo, wala kusema kumsalia mtume. Sasa hapa masufi Ibn Umar hampendi mtume. Maneno haya akhrajahu at-Tirmidhi fi sunanihi bisanadin hasan. Sabian, kauli ya saba, وقال التابعي الإمام أيوب السختياني رحمه الله، huyu ni tabi aliona masahaba Ayub Sakhtiyani rahimahullah, na maneno yake huyu kusema la ukweli yanaathiri sana. Ni watu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa maneno ambayo yanatunufaisha. Asema inni la ukhbaru, mimi nikipashwa habari bimauti rajuli min ahli sunna, kwa kifo cha mtu katika ahli sunna, fakaanni afqidu ba'da a'dha'i, kana kwamba mimi nimekosa moja ya kiungo changu, ni kama mguu umetoka, kama jicho limetoka. Hivi natakana mtu awe mtu wa ahli sunna awe hivyo. Ukisikia ahli sunna wanavyokufa, lazima katika moyo wako kunaingia huzuni. Na ukiangalia katika asri yetu ya sasa, Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahimahullah, ambao sasa kana jamii hamwezi kumuona, nashaenda katika wale vile vile Al-Qari Muhammad Ayub Muhammad Yusuf hayupo tena, Sheikh Abdurrahman Muhiddin rahimahullah hayupo, Sheikh Saleh Al-Luhaidan hayupo. Sasa ukisikia mmoja katika Ahlus Sunna amefariki, mtu atakana awe na huzuni katika moyo wake. Na ukisikia mmoja katika watu wa bid'a amekufa, unakuwa na furaha, bali unasujudu sujud shukr. Kama faala Abu Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah. Aelezea katika Albidaya Nihaya, kuna mmoja katika Rafidha alikufa akasujudu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu al-Imam al-Lalaka'i fi sharh usul i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa. Thaminan, qawli ya nane, wama asdaqa qawl al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah. Imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala asema katika maneno yake yaliyokuwa ya kweli, wasafahu li ahli sunna, akawasifu watu wa sunna, wa huwa yaqulu, aliposema idha ra'aita rajulan min ashabi alhadith, asema nitakapomwona mtu katika watu wa hadith, fakaanni ra'aitu rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakusema utakapomwona watu wa dhikiri kukohoa, hakusema hivyo. Masufi eleweni, asema idha ra'aita rajula min ashabi alhadith, watu wa hadith, sio min ashabi tasawuf, si katika watu masufi wanaokohoa kohoa na kuruka usiku na kupiga kelele. Hakuna dhikri gani usiku baada ya salatu isha watu wazima taa, alafu na kumdhukuru Allah, wanaposema na kumdhukuru Allah wasema hivyo. Kuna msikiti pale jamaa zetu pale mitaani, sitaki kutaja, uko ndio hivyo, wazima taa na wanamdhukuru Allah, wasema wakohoa. Kuna ibada ya kukohoa, kohoa kabisa, tujitia TB shauri zako. Na nikiwa mimi daktari na kudunga sindano uflie mbali ili mupungue watu wa bid'a bana, la katharahumullah, watu wabaya sana hawa. Ndio walisababisha ushirikina kwenda ni wao. Ahlus Sunna nawaambia msende katika makaburi na kuyaomba, wasa nendeni, hiyo ndio tawasul. Ndio ikawa Al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala alifariki mwaka 1206, akawaandikia kile kitabu Al-Usul Sita, msingi wa kwanza akawacharaza hapo, kwa sababu sheitani akawapambia kwa wao ile shirki, kwa wao ndio ikhlas ndio tauhid. Sasa wao wanaona vile wanamwabudu Allah na sisi wanatoa sisi ni washirikina, wana tatizo hilo. Maneno haya akhrajahu al-Khatib fi sharaf ashab al-hadith. Tasian, kauli ya tisa, wa kharaja Ibn Wahab, Ibn Wahab yuni Abdullah ibn Wahab al-Misri, an Abi Idris al-Khawlani rahimahullah.
Huyu Abi Idris al-Khawlani maarufu huyu, ile hadithi maarufu katika al-Arba'in Nawawiya, hadithi ya ibadi maarufu ilipokea na Abi Dharr al-Ghifari. Ilikuwa akisoma hadithi hii upiga magoti kulingana na ule uzito uliozungumzwa katika hadithi ile. Annahu qala, asema maneno haya, maneno mazito sana. Asema la an ara fil masjidi nara. Kalia maneno haya mazito, masufi eleweni, mahizbi eleweni. Asema nikiona katika msikiti kuna moto, naona msikiti uteketea, sawa ni msikiti wa mabanzi au msikiti wa kawaida kama yetu, msikiti wote utakapouona na uona uteketea na moto, la astati'u itfa'aha, mimi siwezi kuzima. Naona msikiti uteketea na mimi siwezi kuzima. Ahabu ilayya, kwangu mimi napenda zaidi uteketee ule msikiti, min an ara fihi bid'atan, kuliko nione bid'a la astati'u taghyiraha, siwezi kuibadilisha. Hapigeni mkelele mahizbi. Tulipotajia ya kwanza kuwa kauli ya Sufyan kuwa anavyosema kuwa Iblis anapenda bid'a kuliko maasiya. Basi angalia hawa, mtu yazini, mtu yanya tembo, ndio si maasi hayo bana, ama hujui wewe, wajua kuimba tu. Sasa kauli nyingine hii, kauli nyingine hii asema nikiona katika msikiti wateketea ikawa mimi siwezi kuuzima, kwangu mimi yanipendeza zaidi kuliko nione msikiti una bid'a siwezi kuiondoa. Hapa hatari ya uzushi. Na leo katika misikiti yetu leo bid'a zimekuwa nyingi, masufi, matablighi, masururia, maikhwani, makutbia, bid'a ziko ndani ya misikiti, wanachama ndani ya misikiti. Ndani ya misikiti ukapata mambo mengi ya uzushi. Hili ni jambo la hatari. Badala watu wafundishe sunna, watahadharishe na bid'a, watu wanahuisha mambo ya bid'a ndani ya misikiti, bali watu wanasomesha vitabu watu wa bid'a, kuna Sayyid Qutb, kuna Al-Maududi, na wengine, kuna Hasan al-Banna na Qaradawi. Hawa ni watu ambao hawafai, shari yao ni kubwa sana. Shari yao mpaka sasa tuiona. Nchi ngapi za Kiislamu zimeanguka kwa sababu ya wao? Ukiangalia Afghanistan, ukiangalia Iraq, ukiangalia Libya, ukiangalia Yemen, Syria, Sudan, hapa kwetu. Mimi ni Mkenya, nasema hapa kwetu. Iko katika karata Afrika, continent of Africa. Tunakusudia hivyo. Kwa sababu nini? Kusoma vitabu vya hawa watu wa mufakirina wanajiita wao. Sasa mtu achunge, hasa hasa vijana wa university wachunge sana kusoma vitabu vya watu hawa. Sayyid Qutb huyo ni kiongozi, Hasan al-Banna hapo, Hamida Kutbi, Zainab Kutbi na wengineo, Mis'ar bin Laden na kiongozi wao Muhammad Surur Zain al-Abidin. Ni lazima watu kuwajua watu hawa, ni jambo la lazima. Sashari zao ni nyingi. Nikitoa mfano ili ieleweke, nchi ya Saudia kule, nchi ya kule mamlaka, Allah ihifadhi na mahizbi wale wanapoizungumza kwa ubaya. Kuna mashekhe takriban 65 sasa wako jela. Mashekhe 65, 6 alafu ongeza 5 wako jela. Kwa sababu nini? Kwa fikra zao hizi potofu. Lakini leo kwa mahizbi wafunga mashekhe, wafunga maulama. Maulama gani wale? Wameleta shari kubwa. Na leo kuna baadhi ya watu huko wanawapenda. Kuna Salman al-Auda, kuna Safar al-Hawali, kuna Ahli al-Qarni, kuna Nasir Umar, Muhammad al-Arifi, Abdulaziz Turaif na wengineo. Watu wanawasikiza, wale hawafai kusikizwa. Wale ni katika makhawarij, katika sururia wale. Sasa wakati wa jela, kwa sababu shari yao ni kubwa sana.
Na kuwatukana maulama. Na tokea ndani ya misikiti ni kwa katika hii nukta hii ya Ibn Wahab, hapo ndani ya misikiti wanatukana, wanasema Ibn Baz hajui kitu yule, anajua tu ilmu sarawili almar'a faqat, yaanuna alhaidh wa nifas. Nasema elimu yao ni suruali ya mwanamke, hedhi na nifas. Wamesahau Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala alipokuwa akisherehesha katika Majmul ile Sharh Muazzab katika majmuu yake pale akaelezea hedhi takriban kurasa 70. Hedhi nini? Si mchezo. Katukana wakaita umala, ni vibaraka wale ulama usalatin, la yafqahuna alwaqi, hawajui hali halisi ya ulimwengu, mbona wao imewashinda. Subhanallah, ni mambo ya kusikitisha wale. Ile thaura iliyotokea mapinduzi sehemu za Misri na Suria na nyinginezo, wao subhanallah walizungumza maneno mabaya, bali wengine wakazungumza maneno ya ukafiri. Kwa sababu nini? Kuhamasisha watu wao. Mtu adanganya watu katika ule uwanja Meidanu Tahrir, ndani Abu Abdurrahman yojua shauona uwanja wao mkubwa. Mmoja katika wale makomedian wale wao Amrul Khalid kitu kama hivi asema raaitu Allah, nimemuona Allah katika ule uwanja. Mbona mahizbi ya mzungumzi hapa? Hawa muelewi Kiarabu nyinyi? Waza kazungumza nimemuona Allah katika uwanja ule. Mwingine naye akazungumza kuwa nimemuota Jibril ameniambia kule mkienda katika ile mudhaharat ule mko katika sawa. Mwingine akasema hivi hivi na hivi, talaub, wachezea watu. Alafu watu kwa upumbavu wao takbir, utapata watu wanapiga takbira pale. Subhanallah, si hivyo. Wallahi ni mambo ya kusikitisha sana. Huku Saudia huku sasa wale washuhudia walitiwa jela wakasema zile ni thaura mubaraka, ina baraka, kuna manufaa, natarajia hata katika nchi yetu pia tokee mambo kama yale. Subhanallah. Nazungumza hivi nieleweke. Kule Saudia daktari yule ile dali daktari yule mtu anasoma mutawasit, alafu anakwenda thanawi, alafu jamia bakarius ambayo degree, alafu anaingia magister master, alafu anaingia doctor PhD. Anachukua 40,000 real. Hii kwa kwanza, mbali kila mwaka zaongezwa. 40,000 real ukipiga hapa kwetu ni kama 2.2 milioni, milioni 2 laki 2 wapewa tu. Hauna shukrani bana. Na mwajua Saudia, aliyoketa Saudia yajua ile 1000 ya kule, hata kama maisha yako juu sasa, 1000 ni vitu vingi sana. Uwezo ukatumia hizo pesa na ikafika pia mwisho wa mwezi bado pesa zipo. Lakini haya mambo hayaoni wao. Serikali inavyoangalia inayopatia na lengine yote. Lakini wao wale watu subhanallah wanatumia chambo kwa watu wengine, lakini wao watoto wao hawaingizi hapo. Salman al-Auda huyu afahamika, na huyu aliharibiwa na huyo Muhammad Surur, na akaribiwa na Muhammad Qutbi. Na Muhammad Qutbi ajhal min himar ahlihi, kama alisema Sheikh Ubaid al-Jabiri, ni mjinga hata kuliko ile punda yule wa mjini mwao, ana afadhali pia, kwa sababu Sayyid Qutb hakuwahi kuja Saudia, alibakia kule kule na ujeuri wake, kwa sababu alipatiwa nasaha katika watu walipatiwa nasaha Mahmud Shakir rahimahullah, akaandika kitabu La Tasubu Ashabi, kaandika hapa ameelezea kwa alimpa nasaha, lakini Sayyid Qutb alikuwa na kibri kwa sababu ya ujinga. Ujinga ni sumu yenye kuua, kwa sababu ukimwangalia Sayyid Qutb maisha yake hakuishi maisha kiusomi, licha kuwa amehifadhi Qur'ani. Si mwenye kuhifadhi Qur'ani na kujua Kiarabu na kwa shekhe. Sasa Sayyid Qutb ni katika hao. Alikwenda zake huko sehemu za Amerika, akaketi chini ya ilhad na pasta huko takriban miaka 12, alafu anakuja tafsiri Qur'an.
Qur'ani ameitafsiri ina makosa mengi. Sheikh Abdullah Duwaishi rahimahullah, Sheikh Muqbil asema nilipoingia Jamia Islamia sikuona mtu anahifadhi kama huyu. Kwa kihifadhi ametoa makosa 170. Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah ta'ala asema ikiwa basi mwampende Said Qutb, someni haya makosa alafu muisome tafsiri yake. Lakini hataki ile tafsiri ya kul huwallahu ahad, tafsiri ya kul huwallahu ahad ile inaonyesha wazi wahdaniyatullah, kwa Allah ni mmoja, ndio hivyo. Said Qutb asema nini? Wahdatul wujud. Ai tafsiri hapo wahdatul wujud katika ile tafsiri, kwa chochote unachokiona, unachokisikia, unachokiramba, unachokigusa ni Allah, iyadhan billah. Hululia kaingiza pale ndani ya suratu Ikhlas, kaingiza hapo ndani. Alafu tunyamaze sisi. Sheikh Rabia kunyamaza. Kitu ambacho nawahusia msome vitabu vya Sheikh Rabi, hata kama lugha yako ufahamu, kichukue usome, utawajua sana mahizbi. Sasa huyu Muhammad Qutbi alikuwa yuko Saudia, aelezewa huyu ndugu yako amefanya kadha kadha kwa katika nchi tukufu, fanya taraji kwa ndugu yako, akawa hataki. Kila mwaka yachapisha tu vingine viovu, achapisha tu mambo yale ni makosa. Ndio akaja akampoteza huyu Salman al-Auda, akaja akampoteza. Sasa Salman al-Auda ahamasisha watu wende jihad, wapi wapi wapi, mara Waswahili wasema ghafla bin vu, akapigiwa simu akaambiwa huna habari, mtoto wako ashafika boda, ataka kuingia Iraq. Alipiga simu kwa polisi haraka, rudisheni, mbona mwache sienda kauawe. Haya maneno nimeyasikia akiyazungumza Sheikh Khalid Dhuferi hafidhahullah ta'ala tulipokuwa tuko Hafr Batin. Hafr Batin ni sehemu ni katika msikiti wa Sheikh Abdullah Salfiq hafidhahullah ta'ala. Kutoka Madina mpaka Hafr Batin ni kilomita 1000. Tulitoka pale saa 4 usiku tukafika saa 4 asubuhi. Maneno haya huyu Salman bin Fahd al-Auda, mtu mwovu sana. Leo watu wakwambia Salmani mwanachuoni. Mwanachuoni gani bwana? Sasa jambo linalohusia watu wasome vitabu vya manhaj. Watu wengi hivi vitabu wanavikimbia. Soma, kuna elimu, utafahamika na mambo mengi. Lakini ukibakia tu hivi hivi utachezewa, utakuwa wayumba yumba tu. Ndio utawasikia wale bana, hii mashekhe matatiza bana, yule fulani sio pinga maulidi yule, bwana mumuita hizbi yule. Nyinyi matatizo bana, mimi sisikizi mtu yoyote. Sio enda wapi sasa? Acha nikauze viazi na tomato. Lakini uza viazi na tomato kwa salafi. Haya si ndio mambo? Ndio, si ndio mambo mengi. Watu wanaona sunna ni kupinga maulidi, kupinga itima, si ndio hivyo? Kupinga burda. Leo ni hawa, leo hawa wanaketi na watu wa bid'a katika meza moja. Mtu afanye istizai na sunna. Mtu afanye istizai na sunna, watu wanacheka. Istizai sunna yachezewa, watu wanacheka. Kwa sababu nini? Wale mashaka zao pia wanafanya istizai, hakuna mwenye kuwatetea na kuwaelezea kwa hapo wamefanya makosa, wanaachwa. Kama Qaradawi ana makosa mengi yule bwana, na akajiombea mwenyewe laana afe muovu na kufa vile vile. Alhamdulillah, jiombea dua akafa vile vile. Yaani wewe ukosa kufananisha kitu mpaka kumfananisha Allah na mambo ya intikhabati ya kule Uyahudi. Yaani ingia vipi akilini kitu? Na mpaka sasa hajataraja. Sheikh Muqbil rahimahullah alipoandika kitabu Iskatul Kalbil Awi, ya moja sema uskutu. Sizungumzi mambo tufurahi jamaa tu. Sunna ni muhimu bana. Ikiwa mtu hayuko katika sunna hata yatanaqab, atajigonga gonga. Yaani mtu anasimama katika mimbar, angalia watu wanafanya kejeli na sunna. Mtu anasimama katika mimbar anasema vijikosa vidogo vidogo hivi, vijikosa vidogo vidogo hivi, ndio tusisome kitabu chake. Wacheni uhasidi. Wewe unajua uhasidi wewe?
Makosa ya aqida ni makosa madogo. Kusema kuwa Nabii Allah Musa alikuwa na ukabila ni kosa dogo hilo. Kosa dogo hilo. Nabii Allah Musa alipompiga yule bwana kwa bahati mbaya akamuua. Sasa knockout ya kwanza ilianza kwa Nabii Allah Musa, si kwa Mike Tyson. Piga ngumi moja, fakaza Musa fakadha alayhi, moja tu. Akaanguka chini pale. Hakuenuka tena. Sasa hapa sema kuwa Nabii Allah Musa hapa alikuwa na ukabila. Sayyid Qutb azungumza maneno hayo. Bali anasema Uthman radhiallahu ta'ala utawala wake ulikuwa ni fajwa, ni kama jimwanya tu. Hakuna kitu. Na yule aliyokuja muoa Uthman ameleta mwamko wa Kiislamu. Ayadha billah. Muislamu anaweza kuzungumza maneno haya? Bali anasema Abu Sufyan radhiallahu anhu ameingia katika Uislamu zandaqa nifaqa. Yani Sheikh Rabi hafidhahu ta'ala, wakati tulikuwa tuko Makka, yuko Makka, ana darasa yake anafundisha kila siku ya Ijumaa. Asema wakati ule Sheikh Muhammad Sheikh Ahmad Bazmul anamsomea, asema ana la ataraham ala hadha rajul wala ukaffiru, mimi sisemi rahimahullah wala simkafurishi, kwa sababu bwana amechagua, amebeba kila kitu. Sayyid Qutb hakuna kundi isipokuwa amelibeba katika kichwa chake. Kila kundi unalijua limepotea, Sayyid Qutb yuko hapo. Katika mambo ambayo ya kuyazungumza mujue kule Irani, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni Muirani Sunna, lakini yuishi Imarat, kwa sababu kule Irani kuishi kuna hatari, wale marafiki wanaua ahli sunna. Anaambia siku moja, anaambia Ali, kule Irani kuna barabara Sayyid Qutb, Shari Sayyid Qutb, kama hapa Nkrumah Road sijui nani, Nelson Mandela Road sijui nani, Mobutu Sese Seko Road utazipata. Si marahisi hapo ukiona kama road ya Mobutu ama ya Nelson Mandela ama nyinginezo. Hii maana yake nini? Si Kenya inawatukuza Sasa kule Irani iko barabara ya Sayyid Qutb. Kwa nini namweka huyu bwana? Kwa sababu ni muadhimi, kwa sababu Sayyid Qutb anaungana na Mashia katika kutukana masahaba. Sasa kitu ninachokihusia, vitabu vya watu hawa tusisome, kwa sababu vina shari kubwa sana. Allahu musta'an. Namalizia kauli ya 10. Wawadaa al-Imam Malik rahimahullah, Imam Malik rahimahullah akatuwekea qaidatan adhima, msingi uliokuwa mkubwa, wa muhimmatan, tena ulikuwa muhimu, tulakhisu jamia, inatufanya talkhis jamia ma dhakarnahu, hayo yote tuliyotaja, tuleta ufupisho, min aqwali al-a'immati, katika kauli za wanachuoni, wa hiya qawluhu, nao ni kauli yake rahimahullah aliposema lan yusliha akhira hadhihi al-umma, hautotengenekea mwisho wa umma huu illa bima saluha bihi awwaluha, isipokuwa iliyotengenekea mwanzo wake. Sasa yale mambo aliyofanya watu wa salaf ndio tuyafanye sasa. Tukijisema tutafanya kinyume. Kama leo mahizbi wanaona katika wasail da'wa, katika nyenzo za kufanya dawa, ati ni kuimba nashidi. Unaona? Ukitoa klipu moja, klipu mbili watu wanafahamu. Lakini ukitoa khutba ya Ijumaa, kutoa darasa, watu waelewi, watu walala. Lakini hakuna mtu anaangalia nashidi anailala. Asi ni batili hiyo. Hakuna mambo kama hayo. Lazima watu waketi chini wasome. Sasa angalia mtu kama huyu akaanza anashidi zile, akazitoa miziki wanaposema wao. Baadaye yuko wapi? Sasa na watu wao wengine. Kolabo, naita kolabo. Na waimbaji, wasanii. Takhayal Ibn Baz rahimahullah ta'ala au Sheikh Muqbil angekuwa fanya vile, wafikiri Damaji ingekuwa vipi? Ingekuwa na Damaji kweli? Wao wanacheza wao. Sasa hakuna mambo kama haya. Tusitumie shortcut, njia ya mkato. Watu waketi chini wasome. Fama lakum yawma idhin dina la yakun liyawma dina, ile ambayo wakati huo haikuwa dini leo haiwezi kuwa dini. Sasa sisi tufuata salaf.
Na ndio kuokoka kwetu. Waache tukane wao. Watu waambie majina ya tofauti tofauti. Alhamdulillah. Leo watu ita majadida. Sikia, jadida yule. Atoa nakala jadida. Ameniambia nifanye mubahala. Mubahala katika mambo ya dini, si mambo ya dunia. Wana sijui. Hii ndio katika jina lao ita watu jadida. Nani alita jadida? Kiongozi wenu. Saa jambo ambalo nalihusia kwa nafsi yangu na kuhusia nyinyi, tushikamane na sunna. Watu wawe wa kweli. Ili kitu ni asili, kutuweni wa kweli jamaa na hii dawa. Wallahi tukiwa warongo Allah anatuondoa. Huu ndio ukweli wa mambo. Yatakana mtu awe mkweli. Je, mimi ni salafi? Sio kwa hapa salafi ukirudi zako nyumbani wajishughulisha na masufi. Hakuna pale, hakuna mtu anayeniona hapa. La, usifanye hivyo. Kuwa vile vile hapa ni salafi, ukifika nyumbani salafi, sokoni salafi, ndani ya matatu salafi. Sio mpana pikipiki kwa hizbi. Au kuna baadhi ya watu wanakwenda kulingana na watu vile alivyo. Huyu bana huyu ni anakuwa helicopter vile. Anakwenda kulingana na watu. Na hivi ndivyo walivyo mahizbi. Ahlus sunna wako hivyo. Ahlus sunna nakwambia ukweli kuwa hapo umekosea. Ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akatupatia maneno mazuri sana, na ni huyu ni Sheikh ambao pia katika vitabu mwanafunzi hata kama lugha kidogo baada ya kusumbua, lakini vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni vitabu muhimu sana, mtu asome. Vina khairi nyingi sana. Hakuna kikundi isipokuwa Ibn Taymiyyah amekiradi, na radi zake kuwafanyia ahlul bid'a zina nguvu ajabu. Akazungumza maneno yake kuwa ahlus sunna a'lamu an-nas bil haqq, ahlus sunna wanaijua haki zaidi, ndio ahlus sunna, wa arhamu an-nas bil khalq, na ahlus sunna wanahurumia viumbe zaidi. Ndio kuona likitokea fitna yote ahlus sunna wanasimama na kuzungumza. Watu wa batil kawaida ukikosoa ahlus sunna hawakosei kwa uwazi, wachukua vipande. Toa kipande tu. Hawajua hapa. Ona dawa gani? Haya mambo gani haya? Kama yule mmoja atakuwataja majina yao, ilikuwa njificha siku nyingi akajionyesha sasa hivi, akatoa kichwa chake kwa yeye pia yuko duniani. Kuna mmoja hapa anamshambulia shekhe wetu kuhusu masala zakatul fitri. Mbavu sana. Mwanzo hamna insafu mliofanya. Mungeleta maneno yote ya kisasa kiuadilifu, mungeleta maneno yake yote. Lakini sasa wewe utaja pale alafu baadaye wajua bana kuna kauli jumhuri, sijui kuna kauli nini. Kwa nini uko si hapo la samaki hapa? Hii ni makosa sana. Yaani sisi tumwambia wewe, mbona jamaa zako wanafanya bid'a za kuimba, mbona utoe clip ukazungumza ikawa mna insafu na uadilifu? Ikiwa kweli dini, mbona watu wako wa karibu hao waimbaji wanafanya taa na sunna, mbona husimami ukazungumza? Kuna nini hapo? Ndio hivyo kawaida watu wa batil Allah Subhanahu wa ta'ala anawaonesha. Mimi nadhani nitakomea hapa. Hii nimejitahidi kuandika andika hivi kidogo kwa uchache wangu elimu hii yatosha. Naam, subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.